Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Shukrani zote kamilifu za mstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tuomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaofuata kwa wema, Allahumma amin. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na kitabu chetu Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya Ramadhani, na leo tupo na kikao cha tano ambacho kinazungumzia sahuruhu sallallahu alayhi wasallam, daku yake Mtume alayhi salatu wassalam, mfumo mzima wa kutumia daku Mtume alayhi salatu wassalam. Hadithi tunaanzana nayo hadithi ya Zaid ibn Thabit, Allah amridhie, kasema tasaharna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, tumetumia daku pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam. Baada ya kutumia daku, thumma qama ila salam, kisha Mtume akasimama kujielekeza kwenda kusali. Qultu, nikasema, kam kana baina al-adhani was-sahur? Akauliza mmoja katika wapokezi kwamba muda ambao mliomaliza kutumia daku mpaka na muda wa kutoa adhana, hapa katikati palikuwa muda wa kiasi gani? Qal, Zaid bin Thabit akasema qadru 50 aya, palikuwepo muda wa kiwango cha mtu kusoma aya 50. Rawahu al-Bukhari. Bimaana mtu anasoma aya 50 anasoma aya 50 kwa mfumo wa kati kwa kati, hasomi kwa mbio mbio, yani hasomi kwa haraka wala hasomi kwa taratibu kwa kujikokota sana, la, anasoma kwa kawaida, kisha anakwenda ni aya kwa aya kadri ya aya 50. Muda ambao utakaomalizika kwa kuzisoma aya 50 ndio muda ambao ulikuwa unapitikana baina ya daku na adhana, ishara ya kuonesha kwamba vile ni muda mfinyu, ni muda mchache tu ambao ulikuwa unapitikana hapa katikati, na ni ishara pia kuonyesha kwamba vile daku bora ni ile ambayo inapatikana mwisho mwisho wa usiku pale penye tunataka kusogelea alfajiri. Darasa letu hili la leo kuna mambo ambayo inabidi Muislamu yazingatie. Anasema Sheikh, tasahhar lisiyamika wala tatruk as-sahur, tumia daku kwa ajili ya saumu yako upate nguvu ya swaumu, na wala usiache kutumia daku. Kwa hakika hiyo ni katika sunna, hiyo ni katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kadhalika, waliannahu faslun ma baina siyami almuslimina wa siyami alyahudi wan nasara, pia daku ndicho kitenganishi, kipambanuzi baina ya swaumu ya Waislamu na swaumu ya Mayahudi na Manaswara. Kwa hiyo unapotumia daku, kwanza unakuwa umefuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, unakuwa umejitofautisha na Mayahudi. Tatu, unakuwa umejitofautisha na Manaswara. Hadithi ya Amr ibn al-As, Allah amridhia, akisema kwamba Mtume alaihi salatu wassalam kasema, faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi aklatu sahar, utofauti uliopo baina ya swaumu yetu sisi na swaumu ya ahlul kitabe, Bimaana Mayahudi na Manaswara ni kutumia daku. Kutumia daku. Hadithi alipokea Imam Muslim. Kwa hiyo ni tofauti yetu. Tofauti iliyopo baina yetu sisi na Manaswara ni tofauti iliyopo baina yetu sisi na Mayahudi, daku. Jambo la pili akasema Sheikh, tasahhar lisiyamika, tumia daku kwa ajili ya saumu yako. Kuna mtu mwingine anakuambia mimi sipendi vitu vya kutumia tumia daku. La, unakosa malipo, unakosa ujira wa kumwiga Mtume alayhi salatu wasalam. Daku ina fadhila zake. Kwa hiyo tumia daku kwa ajili ya saumu yako. Lianna fihi baraka, lianna fihi baraka, kwa sababu ndani ya kutumia daku au ndani ya daku kuna baraka ndani yake, kuna baraka. Na haya ni kupitia hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kasema kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kasema, tasaharu fa inna fi sahuri baraka, rawahu Shaykhan, bimaana rawahu al-Bukhari wa Muslim, na kadhalika Imam Tirmidhi pia kaipokea. Tasaharu, tumieni daku, kuleni daku, fa inna fi sahuri baraka, hakika kwenye chakula hicho cha daku kuna baraka ndani yake. Daku ina baraka, daku ina baraka. Jambo la tatu, as-sahur ghadau mubarak, daku ni chakula kilichokuwa na baraka ndani yake. Fala tatruk hadha alghadaa idha aradta an tasuma, usiache kutumia hiki chakula kama unajua wewe utaswaumu. Usiache kutumia daku. Watu tuache upuuzi. Thawabu zingine hizi ni sio za kutupilia, sio za kupuuzia. Matendo yetu hatuyaamini. Unajijuaje kwamba wewe uko salama mbele ya Allah? Unajuaje kwamba wewe umekamilika mbele ya Allah? Kumbe hivi vitu ambavyo ni vya sunna, ambavyo vinakuletea thawabu kiurahisi, vitumie vyema ili ujaze mizani yako, ujaze mema yako kwenye mizani yako. Waqad qala Irbad ibn Sariya. Hapa kwenye kitabu chetu amesema Irbad ibn Sariya. Hii ni chapa la waandishi, ni Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu. Anasema daani Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ila sahuri fi Ramadana, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam kaniita nije kutumia daku ndani ya Ramadhani. Irbad ibn Sariya anasema Mtume kaniita nije kutumia daku ndani ya Ramadhani. Faqal, akasema Mtume akasema, haluma ila hadha alghadai almubarak, haluma ila hadha alghadai almubarak, njoo kwenye hiki chakula chenye baraka, yani njoo tutumie hiki chakula kilichokuwa chenye baraka. Naam. Na hii hadithi yetu anasema mtunzi wa kitabu kaandika kwamba rawahu Ahmad, amepokea Imam Ahmad. Na tunakumbuka mwanzo wa darsa letu tumeona kwamba mtunzi wa kitabu anasema kwamba yeye ameleta hadithi zilizokuwa sahihi au hasan, yani hadithi ambazo zinakubaliwa kufanyiwa kazi, na ikiwa hadithi kwamba ni dhaifu anaibainisha, anaonesha kwamba ni dhaifu. Hii hadithi anasema ameipokea Imam Ahmad katika kurejelea ndani ya Musnad ya Imam Ahmad. Imam Ahmad alipokea sehemu mbili kwenye tahqiqi ya Shuaib al-Arnaut mjalladi wa 28 ukurasa wa 371 Na ukurasa wa 382 ilipokelewa hii hadithi. Kadhalika alipokea Imamu Abu Daudi namba ya hadithi 2344. Kadhalika amepokea Imamu Nasai namba ya hadithi 2163. Na hawa wote ambao tuliwataja, Imamu Abu Daudi, Imamu Nasai, Imamu Ahmad, walipokea hadithi kupitia sanadi ambayo ni Yunus ibn Saifu an al-Harith ibn Ziyad an Abi Ruhmi an Irbad ibn Sariya. Na hii sanadi ina matatizo. Yunus ibn Saif, Al-Hafidh ibn Hajar al-Asqalani kwenye Takribu Tahdhib amesema maqbulun, na neno maqbul ni ishara kuonyesha kwamba huyu mtu ni dhaifu. Pia Al-Harith ibn Ziyad, Al-Hafidh ibn Hajar akasema layyinul hadithi, layyinul hadithi, bimaana hii hadithi kwenye sanadi yake kuna watu wawili ambao ni madhaifu, Yunus ibn Saif pamoja na Al-Harith ibn Ziyad, hao watu ni madhaifu, lakini wanazuoni wanasema kwamba vile iko na njia zingine ambazo zinaipatia nguvu mpaka ifikie kufanyiwa kazi, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Na wapo wanazuoni wengi ambao wamesahihisha kupitia njia zake, akiwemo Sheikh Iswamu Musa Hadi, huyu ni mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Al-Albani. Naam. Jambo la nne, min afdal ma natasaharu bihi at-tamru, kilichokuwa bora zaidi ambacho inafaa watu tukitumie kwenye daku ni tende. Tamru, tende zile ambazo zinaitwa tamru. Na haya tumeyazungumzia katika darsa lililotangulia kuonesha utofauti wa tende ya tamru pamoja na tende ya rutab na tende ya balah. Vyote tumevitaja katika darsa la hapo kabla ambalo tulikuwa tunazungumzia iftari ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo tamru ndicho kilichokuwa bora kukitumia wakati wa daku. Na hii ni kutokana na hadithi ya Abu Huraira, hadithi ambayo ni sahihi. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, ni'ma sahurul mu'mini at-tamru, ni'ma sahurul mu'mini at-tamru, daku bora ya mwaminifu ni tende, ni tamru. Daku bora ya mwaminifu ni tamru. Hadithi amepokea Imam Abu Daudi, namba ya hadithi ni 2345. Kwa hiyo si mpaka uamke ujaze tumbo kwa kutumia vyakula huku na huku, la, unaweza ukatumia tu tende khalas ikakutosheleza kuwa ni daku. Kwanza unapata thawabu za kutumia daku. Pili, unakuwa umepata thawabu za kutumia daku ambayo Mtume ameonyesha kwamba ndiye bora zaidi, ambayo ni tende, tamru. Sio mpaka ujaze mawali nini nini, la, tende yakifika inakutosheleza. Jambo la tano, liyakun sahuruka fi akhiri llaili, daku yako ijalie iwe mwisho wa usiku, iwe mwisho wa usiku. Bihaithu yakunu bainahu wa baina adhani alfajri qadru qira'ati 50 aya, kiasi ambacho baina ya adhana ya alfajiri na daku yako pana muda wa kiwango cha aya 50, yani muda mdogo tu. Sio mtu amekula zake daku saa 5 ya mchana eti naye amekula daku, la. Mtu amekula zake daku saa 6 subhanallah, mtu amekula daku saa 5 ya usiku eti ni daku. Mtu anakula daku saa 6 ya usiku eti ni daku. Daku bora ni kutumia mwisho mwisho wa usiku. Na hii ni kutokana na hadithi ya Anas ibn Malik kwamba Mtume alayhi salatu wasalam na Zaid ibn Thabit tasahara, wamekula daku, na hii hadithi tumekwisha hapo kabla. Falamma faragha min sahurihima, walipomaliza kutumia daku yao, qama nabiyullahi sallallahu alayhi wasallama ila salah, amesimama Mtume wa Allah kwenda kusali, sala na salamu zimshukie. Fasalla, akasali. Qulna li Anas, wale wanafunzi wa Anas wakamuuliza Anas, kam kana baina faraghihima min sahurihima wa dukhulihima fi salah, palikuwepo kiwango Cha aina ipi kumaliza kwao kutumia daku, faraghihima min sahurihima, kumaliza kwao kutumia daku, wadukhulihima fi salah, na kuingia kwao ndani ya sala, pana muda wa kiasi gani hapa katikati? Qala Anas, akasema qadru ma yaqra'u ar-rajulu 50 aya, kiwango cha mtu kuzisoma aya 50. Rawahu al-Bukhari. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba vile daku iwe na muda mfupi, mwisho mwisho kabisa, na inakuteza nguvu, unashinda hata uko vizuri. Jambo la sita, watasahhar bima yassara Allahu laka min at-ta'ami au at-tamri, tumia daku kwa vile ambavyo Allah amekurahisishia kuweza kuvipata miongoni mwa vyakula au tamr, tende. Fa in lam tajid illa shay'an yasira min ayi ta'amin fatasahhar bihi hatta law kunta shab'an, ikiwa kwamba haukupata cha kuweza kula, haukupata kitu chochote isipokuwa umepata ka kitu kadogo kadogo ndio kinye umepata miongoni mwa vyakula, basi tumia hako hako kadogo tu kama daku, katumie tu wakati wa daku, hata kama utakuwa umejisikia umeshiba, tumia basi hata kitu kadogo, ionekane tu kwamba vile umefuata suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aiwa, kunywa basi angalau hata maji, ionekane tu kwamba vile umetabiki sunna ya Mtume. Wala taqul ana la atasaharu au la ajuu fi siyami, wala usiseme mimi sili daku nitafunga zangu hivyo hivyo. Mimi saumu inisumbuagi, nile daku nisili daku vyote mimi ni sawa tu. Mimi siwezi kuwa na njaa hata kama sikula daku, hamna shida. La, tumia chochote angalau tuonekane umefuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Liannaka idha tasaharta faqad qumta bihadhihi sunnati allati amaraka biha rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukitumia daku utakuwa umefuata hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna ambayo Mtume amekuamrisha kwayo uitekeleze. Faqala, akasema tasaharu, tumieni daku, kuleni daku. Wataghaddaita ghadaan mubaraka, pia utakuwa umekula chakula kilichokuwa na baraka. Mtume amesema ni chakula chenye baraka, daku ni chakula chenye baraka. Fasahuru fihi baraka, fasahuru fihi barakatun kama akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo daku ina baraka ndani yake kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la saba, ud'u ghayraka min ashabika wa ghayrihim an yatasaharu ma'aka fi Ramadan, ita watu wengine miongoni mwa familia yako hata rafiki zako, waite mjumuike pamoja hata wakati wa kutumia daku, mchangie daku ya Ramadhani pamoja, mchangie daku pamoja. Wa kama law zaraka ahadun waqad qaruba as-sahuru lak, sawa. Wa kama law zaraka ahadun waqad qurriba as-sahuru lak, kama vile vile anakuja kukutembelea, lau mtu yoyote alikuja kukutembelea wewe na ukawa umekwisha sogezewa daku, daku yako umekwisha letewa nayo karibu, basi mwite mchangie naye, changieni naye daku, la basi hakuna tatizo lolote, bali ni kheri juu ya kheri. Wataassa fi dhalika bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na umwigie Mtume alayhi salatu wasalam kwa hilo jambo la kumwita mwenzako mchangie daku, kupitia hadithi ambayo tuliyotanguliza, hadithi ya Irbad ibn Sariya kwamba daani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume kanita ila sahur, kwenye daku, fi Ramadhana, ndani ya Ramadhani. Faqal, akasema haluma ila hadha alghadai almubaraki, njoo kwenye hiki chakula kilichokuwa chenye baraka. Rawahu Abu Daud. Na pale mwanzo tumesema rawahu Ahmad, na hivi ni rawahu Abu Daud. Wa an Khalid ibn Ma'dan anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lirajulin, Kwamba kutoka kwa Khalid ibn Ma'dan kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia mtu mmoja, haluma ila alghadai almubarak, sogea kwenye chakula kilichokuwa na baraka, yani sahur, bimaana daku. Rawahu Nasai. Kule mwanzo tumesema hadithi ile ya mwanzo ambayo imepokea Imam Ahmad na Imam Abu Daud na Imamu Ahmad na Imamu An-Nasai, tumeona kwamba ndani ina udhaifu, lakini udhaifu wake sio mkubwa. Na hii nyingine hapa ya chini ya Khalid ibn Ma'dan inakuja kuipatia nguvu ile ya juu. Ndio maana wanazuoni wengine wakasema hasanun lighairihi au bishawahidihi au bituruqihi hakadha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, kumkaribisha mwenzako kwenye daku ni jambo la muhimu sana. Nakumbuka wakati mmoja tupo Rwanda, tulikuwa tukiambiwa, yani tunakaribishwa kwenye daku. Wallah, mtu kabisa anakuambia karibu leo kwenye daku tuchangie, uje nyumbani leo tuchangie daku. Wakati mwingine unaona kwamba vile labda ni vitu, unaona kama vile ni ujanja, ni vitu ambavyo haviwezekani. Aje nikaribishe mimi saa ngapi za usiku nije kula daku? La, kama unaweza kwenda, nenda ukachangie daku na mwenzako. Hii ni katika sunna pia ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hadha wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.